Kuacha kazi yako, umekubali kuacha ratiba yako. Naamini kuna jambo Mungu anakulifanya kwa kukubali kuacha kila kitu chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haraka haraka, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, tutakuwa Agano la Kale kule, Mambo ya Nyakati wa Pili, tutaanza pale. Kuna kitu nataka ukasikia leo kuhusu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani maombi. Sema maombi. Wewe mwanangu uliopo mbali unatazama ibada hii bila kupitwa na jambo lolote. I believe kuna jambo kubwa Mungu anaenda kulifanya kwenye maisha yako. Umeacha kila kitu kwa ajili ya kufuatilia ibada hii, na Mungu wa madhabahu hii hana umbali, ataenda kutenda hapo hapo ulipo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15. Nyakati wa Pili 2, Mambo ya Nyakati, alafu sura ile ya 7 mstari ule wa 15. Kama unaandika utaandika, lakini sikio ni muhimu sana, na kama unataka tusome wote, nenda pale tusome wote. Biblia inasemaje pale? Nisaidie mama, nataka tusikie neno pale linasemaje. Raposaka. Biblia inasemaje pale? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15 tu. Biblia inasemaje pale?
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Biblia inasema, sasa macho yangu yatafumbuka, na masikio yangu yatasikiliza
The Bible says, sasa macho yangu yatafunguka, na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao Mahali hapa, sio wapi popote pale, ni hapa.
waombao mahali hapa. Amen.
Rudia tena.
Biblia inasema, sasa macho yangu yatafumbuka, na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Biblia inasema, sasa macho yangu yatafunguka, na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao Mahali hapa. Mimi na wewe mwanangu uliopo sasa unatazama ibada.
Amen.
Huyo ni Mungu anazungumza mchana wa leo ya kwamba macho yake, masikio yake yako kwa ajili ya kusikiliza maombi yanayoombwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, kama Mungu amesema yuko hapa, nani wa kuzuilia maombi yangu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba yeye macho yake, masikio yake yapo tayari kusikia maombi yatakayoombwa mahali hapa. Kazi ya mimi na wewe ni kuomba.
Amen.
Kazi yake yeye ni kusikia. Kazi yake yeye pia ni kuona. Ni kweli unahitaji kubarikiwa. Kusikia tu haitoshi. Amesema macho yake pia yapo hapa, anahitaji kuona. Unatamani Mungu aone nini katika maombi yako? Unatamani Mungu aone nini kwenye maisha yako? Unatamani Mungu aone kitu gani kwenye familia yako? Macho yake, masikio yake yapo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yake, masikio yake yapo hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama anasema macho yake, masikio yake yako hapa kwa ajili ya kusikia, nani anaweza kuzuia maombi leo? Manake wa kwanza kuzuia maombi ni wewe mwenyewe. Wa kwanza kuzuia maombi ni mimi na wewe. Lakini Mungu amesema leo amefungua macho yake na masikio yake. Twende kitabu cha Wafalme wa Pili 9 mstari wa 3. Wafalme wa kwanza, sorry. Kitabu cha Wafalme. Tuko huko huko Agano la Kale leo. Wafalme wa kwanza sura ya 9 mstari wa 3. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kusikia maombi. Haijalishi kuna adui, haijalishi kuna giza, haijalishi kuna mapepo, lakini ingali Bwana amefungua macho yake, amefungua masikio yake, hakuna atakayezuia baraka siku ya leo. Hakuna atakaye.
Siku ya leo. Hakuna atakayezuia kicheko siku ya leo. Hakuna atakayezuia furaha siku ya leo. Hakuna atakayezuia watoto wako. Hakuna atakayezuia biashara yako. Hakuna atakayezuia uchumi wako. Hakuna atakayezuia ndoa yako. Hakuna atakayezuia maji. Hakuna atakayezuia kiwanja. Hakuna atakayezuia nyumba kwa jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 3, Biblia inasema nini pale tusikie?
Biblia inasema Bwana akawaambia.
ndio. Bwana akawaambia.
Bwana akamwambia.
Bwana akawaambia,
nimeyasikia maombi yako.
Nimeyasikia maombi yako Na dua zako Ulizotoa mbele zangu.
na dua zako. ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii.
Nimeitakasa nyumba hii Hebu rudia tena pale.
uliyoijenga. Bwana akamwambia.
Bwana akamwambia,
nimeyasikia maombi yako.
Nimeyasikia maombi yako Na dua zako Ulizotoa mbele zako.
na dua zako. ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii.
Nimeitakasa nyumba hii Uliyoijenga.
uliyoijenga. Ili niweke jina langu humo
Ili niweke jina langu humo milele.
Tena macho yangu.
Tena macho yangu.
Na moyo wangu.
Na moyo wangu Utakuwepo hapo siku zote.
utakuwepo hapo siku zote.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali hapa leo Bwana yupo kwa ajili ya kukutazama wewe. Moyo wa Mungu umefunguka kwa ajili yako. Moyo wa Mungu umefunguka kwa ajili ya uchumi wako. Moyo wa Mungu umefunguka kwa ajili ya watoto wako. Moyo wa Mungu umefunguka kwa ajili ya nyumba yako. Moyo wa Mungu umefunguka kwa ajili ya hatima yako. Moyo wa Mungu umefunguka kwa ajili ya kesho yako. Moyo wa Mungu umefunguka kwa ajili ya mume wako. Moyo wa Mungu umefunguka kwa ajili ya hatima yako. Moyo wa Mungu umefunguka kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kuinuliwa kwako, kwa ajili ya mtaji wako, kwa ajili ya maongezeko yako. Maana nasema yeye moyo wake uko hapa. Turudi Nyakati wa Kwanza sasa. Karabusakataya. Turudi Nyakati kule, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Tunaenda kidogo kidogo spidi. Tuna muda mwingi wa kumweleza Bwana. Usichoke kuomba. Popote unapotazama ibada hiyo, YouTube iwe Facebook, TikTok, popote pale, hakikisha hautoki live. Hata kama uko busy, hakikisha hautoki live. Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari ule wa 20. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Sasa tulikuwa Nyakati wa Pili, sasa hivi tupo Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari ule wa 20. Rakalabo shanda la basai. Mstari wa 20. Biblia inasemaje pale? Ya 20, sura ya 5. Mambo ya Nyakati 5. Sorry, Mambo ya Nyakati sura ya 5 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Kama unaandika andika vizuri hapo. Biblia inasemaje pale?
Biblia inasema wakapata msaada juu yao.
ndio, Wakapata msaada juu yao.
Nao Wahajiri walitiwa mikononi mwao.
Ndio.
Na wote waliokuwa pamoja nao. Kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani.
ndio
Naye akayatakabali maombi yao.
ndio
Kwa sababu walimtumainia yeye.
Kwa sababu Walimtumainia yeye. Hapa ndipo wanapopataka. Rudia tena.
Biblia inasema wakapata msaada juu yao.
Biblia inasema Wakapata msaada juu yao.
Nao Waajiri walitiwa mikononi mwao.
Nao Waajiri Walitiwa mikononi mwao.
Na wote waliokuwa pamoja nao.
Na wote waliokuwa pamoja nao.
Kwa kuwa walimlingana.
Maana yake walitekwa mikononi mwa maadui kwa kuwa walikuwa tuendelea.
Kwa kuwa walimlingana.
Kwa kuwa walimlingana
Mungu pale vitani. Naye akayatakabali maombi yao.
Naye akayatakabali maombi yao.
Kwa sababu walimtumainia yeye.
Kwa sababu walimtumainia yeye. Haleluya.
Amen.
Anasema walipotiwa mikononi mwa maadui, wao pamoja na watu wao hawakuwa na wasiwasi, kwa sababu walimlingana Bwana, walifanana na Bwana. Kwa sababu walikuwa wamefanana na Bwana, kwa sababu walikuwa wanaishi kama Bwana, kwa sababu walikuwa wanatembea kama Bwana, walikuwa Chako utakacholia leo, Bwana atakujibu leo. Majibu ya maswali yako, majibu ya maswali yako. Pokea kujibiwa jioni ya leo, pokea kujibiwa jioni ya leo, pokea.
Napokea katika jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Rudia tena pale. Kalaboshaka.
Biblia inasema wakapata msaada juu yao,
Biblia inasema wakapata msaada juu yao, nao Waajiri walitiwa mikononi mwao.
nao Waajiri walitiwa mikononi mwao, Na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Bwana Mungu pale vitani, naye akayatakabali maombi yao, kwa sababu walimtumainia yeye.
Walimlingana Bwana Mungu pale vitani, naye akayatakabali ndiyo, kwa sababu Walimtumainia yeye. Haijalishi unapita kwenye mzigo gani, haijalishi unapita kwenye nyakati gani, haijalishi unapita kwenye hila za namna gani, haijalishi unapita kwenye mzigo wa aina gani, kwa kuwa unamlingana Bwana, kwa kuwa unasimama na Bwana, kwa kuwa unamuomba Bwana, Bwana ataondoa mzigo wako leo.
Amen. Amen.
Bwana ataondoa hiyo shida yako leo.
Yes.
Bwana ataondoa tatizo lako leo.
Amen.
Bwana ataondoa hicho kilio chako.
Amen.
Bwana ataondoa hayo mateso yako. Bwana ataondoa kila ombi ambalo wewe unaona kama vile limekuwa baya kwenye maisha yako. Chochote unachotamani kiondoke kwenye maisha yako, Bwana atakiondoa siku ya leo. Kama Bwana aliwashindia vitani watu hawa, naye ataenda kukushindia leo. Kama Bwana alisikia maombi ya watu walio vitani, Bwana ataenda kusikia maombi yako katika vita ya familia, katika vita ya majirani, katika vita ya uzao, katika vita ya kibiashara, katika vita ya kazini, katika vita ya wateja wako. Bwana atakushindia leo. Bwana atakushindia leo. Bwana atakushindia leo kwa jina la Yesu. Halo, Wafalme wa Pili, haraka haraka. Wafalme wa Pili 20:5. Nyakati tulikuwa 5:20. Wafalme wa Pili 20:5. Kitabu cha Wafalme wa Pili 20:5. Wafalme wa Pili pale.
Biblia inasema, rudi ukamwambie.
Biblia inasema, Wewe kama umechelewa, wewe andika mahali utasoma nyumbani. Wafalme wa Pili 20:5. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, rudi ukamwambie Ezekieli kuwa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi.
Biblia inasema, rudi ukamwambie kuwa wako, Bwana Mungu wa Daudi Asema, rudia tena.
Biblia inasema, Bwana Mungu wa Daudi wa baba yako
Biblia inasema, Bwana Mungu wa Daudi wa baba yako amesema hivi, Nimeyasikia maombi yake, ameshasikia jioni leo.
asema hivi, nimeyasikia maombi yako.
Ila Bwana nataka upande mlimani siku ya tatu, maana unaenda kuchukua majibu yako. Siku ya tatu ya kubarikiwa, siku ya tatu ya kuinuliwa. Tunamzungumzia ni juma ngapi? Haleluya! Anasema akamwambie Hezekia ya kwamba maombi yake yamesikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna wakati unaomba kama vile umekata tamaa. Kuna wakati unaomba kama vile Mungu hatafanya. Jioni ya leo omba kama vile Mungu anafanya sasa. Jioni leo usiombe kama Mungu atafanya mwakani. Usiombe kama Mungu atafanya kesho. Usiombe kama Mungu atafanya baadaye. Amini ya kwamba Bwana atafanya sahihi. Amini ya kwamba Bwana atafanya sahihi. Amini ya kwamba Bwana atafanya sahihi. Kwenye swali tu ya ndoa yako Bwana atafanya sahihi. Kwenye swali ya uchumi wako Bwana atafanya sahihi. Kwenye swali tu ya watoto wako Bwana.
Haleluya.
Amina.
Anasema watu wakamlingana Bwana baada ya kuona wako katikati ya vita, hawana mlango wa kutokea, hawana njia, hawana mpenyo tena, wakasema hatuna namna, kwa sababu walimlingana Bwana, walikuwa wanafanana na Bwana. Ingali wewe umetoka nyumbani kwako mpaka umekuja mahali hapa, tayari wewe maana yake unafanana na Bwana, maisha yako yako ndani ya Bwana. Kulingana maana yake ni kufanana na mtu. Sasa wale watu walifanana na Mungu, maana maisha yao waliyaweka kwa Mungu. Kwa kuwa waliweka maisha yao kwa Mungu, wakasema tuombe. Walivyoomba, kwa sababu walimlingana Mungu, maombi yao yakapenya kiwepesi. Ndivyo unavyoenda kupenya jioni ya leo. Siongei maneno haya ili kupiga kelele, siongei maneno haya ili kukutia moyo. Namwambia mtu mmoja ya kwamba haupigi kelele leo, bali maombi yako yana majibu, kwa sababu unamlingana Bwana. Bwana atasikia maombi yako, kwa sababu unamlingana Bwana. Bwana atakuonekania leo, atakuonekania nyumbani, atakuonekania kwa watoto, atakuonekania kila mahali. Hata kama una madeni yasiyo na jina, yanaenda kufutika jioni ya leo, yanafutika jioni ya leo, yanafutika kwa jina la Yesu. Hata kama adui alikupiga, atapigwa kwa jina la Yesu, atapigwa yeye kwa jina la Yesu. Hata kama kuna giza ndani ya familia, hilo giza linaondoka. Hata kama uliandikiwa hautafanikiwa, waliandika kwenye mizimu, waliandika kwenye miungu, waliandika kwa waganga, waliandika kwa wachawi, waliandika kwenye malango yao ya kwamba watoto wako hawatasoma, watoto wako hawatakuwa, wajukuu hawatazaliwa. Hiyo imefutwa jioni ya leo, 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 imefutwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo kama wachawi juu ya wachawi, waganga juu ya waganga, nyota zao na nyota zao, walikaa chini wakajadili maisha yako, walikaa chini wakazungumza maisha yako. Hata kama ni mapepo juu ya mapepo, hata kama majini, nyota majini, walijadili juu ya hatima yako. Leo Bwana anaenda kufanya jambo, Bwana anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako leo. Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Yale maneno yao yatafutwa leo, ile laana yao itafutwa leo, yale mabalaa yao yatafutwa leo, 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 yatafutwa leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hata kama wanatembea na matunguli, wanatembea na ilizi, wanajiamini ya kwamba wamekuloga, wamelogeka. Nataka nikwambie neno mwanangu, hatujaja hapa kupoteza muda, hatujaja hapa kuomba bure, hatujaja hapa kupiga kelele. Tumekuja kusema na mfalme, yeye wa wafalme. Tumekuja kusema na mwamba, yeye mwamba wa miamba. Hatutabaki kama tulivyo, hatutabaki kama tulivyo. Kuna jambo jipya linatendeka leo. Ukitoka kwenye ibada hii, ukitoka live saa hii, utashangaa, unaona ushuhuda, utaona message ya habari njema, message ya habari njema. Sitamki neno kukufariji, bali ninaona ninachokiona, naongea ninachokiona, naongea ninachokiona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo utamshangaa Mungu, kuanzia leo utamshangaa Mungu. Siku ya leo imebarikiwa, Ijumaa ya leo imebarikiwa, Ijumaa ya leo imebarikiwa. Hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo. Chochote kilichopandwa kwenye maisha yako, chochote kilichogiza, kilichozuilia, leo kinaondoka, leo kinaondoka. Majibu yako yapo hapa hapa, hatima yako ipo hapa hapa, watoto wako, majumba yako, gari zako, pesa zako ziko hapa hapa. Pokea, pokea, pokea jioni ya leo, pokea jioni ya leo, pokea jioni ya leo, pokea jioni ya leo. Sema napokea. Haleluya. Nataka nikwambie neno. Yule malaika alipoenda kwa Danieli, cha kwanza akamwambia, ewe Danieli, simama kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Maanake zile habari hazikuwa habari za legelege. Alimuona Danieli amekata tamaa, alimuona Danieli moyo umeinama, akamwambia simama, sio kusimama miguu tu, akamwambia simama, hata kama imani yako ililala, ni Mafanikio. Hawataweza kuzuia mafanikio katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani umebarikiwa sana. Umebarikiwa sana. Kuliko watu wote. Umebarikiwa sana. Kuliko watu wote. Haleluya. Mwambie jirani leo kitaeleweka. Mwambie jirani leo kitaeleweka. Leo kitaeleweka. Hata kama giza lilikuwa limesimama, hata kama kuzimu ilikuwa imesimama, hata kama wachawi walikuwa wamesimama, lazima waachie leo kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba Danieli yule malaika akaenda akamwambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, ukasimame kiwimawima, kwako nimetumwa sasa. Danieli 10:11 tutausoma kwa sasa. Anasema kwako nimetumwa sasa. Kwa nini anasema kwako nimetumwa sasa? Alafu simama kiwimawima. Aliona Danieli ni mtu ambaye kama alikuwa amekata tamaa. Aliona Danieli ni kama mtu ambaye ameishiwa. Aliona kama Danieli ni mtu ambaye tayari moyo wake umeinama. Bwana Yesu asifiwe. Aliona ni kama vile mtu ambaye tayari ameona kama hatosikilizwa tena. Akamwambia kwanza, simama kiwimawima, kwako nimetumwa kwa sasa. Cha kwanza itaka kumtia moyo, amwambie nimetumwa kwako. Mungu akileta majibu kwako, maana yake wewe ni mtu mkubwa sana. Mungu akimtuma malaika, maana yake wewe ni mtu mkubwa sana. Mungu akituma mjumbe kwako, maana yake wewe ni mtu wa faida. Nasema ili jua halitazama bila majibu yako. Ili jua halitazama bila majibu yako. Ili jua halitazama bila majibu yako. Halitazama bila majibu yako. Halitazama bila majibu yako. Halitazama. Hello? Hello? Umelia kwa muda mrefu juu ya watoto wako wasioeleweka. Umelia kwa miaka mingi juu ya watoto wako wavuta bangi. Umelia kwa muda mrefu sana. Ila hauhitaji tena kulia. Maana kuna mjumbe wa Mungu ametumwa jioni ya leo. Ametumwa kwako sahihi. Anakuambia hakuna kulia tena, bali moyo wako uinuke kuanzia sasa. Uinuke kuanzia sasa. Majibu yako yapo tayari nyumbani kwako. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani, wewe ni umebarikiwa sana. Umebarikiwa sana kuliko watu wote waliobarikiwa. Na siku ya leo utamshangaa Mungu. Haleluya. Kuna wakati nikisoma wanazuia maombi ya mtu. Unaweza ukaona kama hujajibiwa, kumbe kuna watu wanazuia majibu ya mtu. Majibu yako unavyoomba tu. Biblia inasema tangu siku ya kwanza Danieli alivyotia nia, mbingu zilishamjibu. Maana yake alishajibiwa, hata kufunga singefunga wala kuomba. Ila kwa sababu palikuwepo na wenye hila walizuia maombi yake. Sasa yawezekana kwenye maisha yako kuna vitu vimekwama, kuna vitu haviendi. Wewe unaona kama Mungu hajakusikia, kumbe sio kama Mungu hajakusikia. Mungu amekusikia, ila yupo mtu ambaye amezuilia yule mtu ambaye itakiwa alete majibu kwako. Sasa jioni leo ataachia tu. Jioni leo ataachia tu. Jioni leo ataachia tu katika jina la Yesu. Nazungumza na wewe mahali hapa, jioni leo ataachia tu. Nazungumza na mtu mmoja, jioni leo ataachia tu. Wataachia vya kwako leo. Wataachia baraka zako. Wataachia nyumba yako. Wataachia watoto wako. Wataachia kila kitu chako katika jina la Yesu. Halo? Halo? Kawaida ya baraka, wanaoomba ni wengi, wanaojibiwa wachache. Jitahidi, kataa usiwe kati ya wale wengi ambao wasiojibiwa. Mwambie Mungu, niwe kati ya wachache watakaojibiwa. Juhudi yako ya kutoka nyumbani, juhudi yako ya kufika mahali hapa, umeacha kazi zako, umeacha kila kitu, umefunga biashara, umeacha familia yako, umekuja mahali hapa. Usiwe umekuja kutembea bure. Usije tu kwamba nimekuja kwa sababu kuna maombi. Mwanangu, sije kuja kanisani mimi kutembea. Na kuja kanisani kubadilishana na Mungu. Namletea kipawa chake, yeye anipe maisha yangu. Namtumikia kama alivyoweka kusudi lake, yeye na mimi afanye.
Maisha yangu yaende. Haujaja hapa kutembea, umekuja hapa kuomba na kupokea majibu yako. Kwa kama umekuja kuomba na kupokea majibu yako, utayapokea leo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani umebarikiwa sana. Umebarikiwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani leo kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu, kuna watu watafanikiwa sana. Kuna watu watabarikiwa sana kwenye haya maombi. Kuna watu watainuliwa sana kwenye haya maombi. Kwa sababu kuna watu wako serious na haya maombi. Ndio maana nashangaa wewe ambaye nimekupigia kelele huko hapa, usipobarikiwa mimi mwenyewe nitashangaa. Kuna watu wako serious na wako mbali. Jana nimepokea simu moja, najua wapo hapo wengine wametoka mbali sana. Nimeona kwenye majina wengine wametoka Tuliani, wametoka sehemu mbalimbali huko hapa. Lakini wapo wengine watachelewa, wamechelewa, wako njiani, kesho tutakuwa nao kesha na Jumapili watakuwepo. Watu wako mbali wanazingatia kuhusu tamko la Baba, kuhusu maombi haya. Watu wako serious, wanauliza mara mbili mbili, mfungo huo upoje? Tunafunga bila kula siku 3 au tunafungaje? Mtu anatamani kujua afanye nini ili apate kubarikiwa siku ya leo. Haleluya. Nikasema ina maana kuna watu wako serious kuliko hata mimi mwenyewe niliambiwa maombi, nikasema hapana, sitakubali hiyo. Haleluya. Katika watu 10 walioponywa ukoma, wale 9 waliondoka, ila mmoja tu alirudi. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana ukaona baraka utakazozipokea ni nyingi, kumbe hizo ni sehemu chache. Mungu anakuponya, sio kwamba amekuponya amemaliza shida zako. Mungu anakuponya ili uendelee kumwamini, ili aweze kukupa na mafanikio. Mungu anakubariki, sio kwamba uondoke, anakutolea roho ya ugumu, roho ya ukame. Ukame ukishaondoka, ndipo sasa anaanza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zitakazoachiwa kwako ni kidogo tu. Haleluya. Mwambie jirani ni kidogo tu. Ni kidogo tu. Aya, simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Yes Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mapepo yazuilie, hata kama majini yazuilie, hawataweza kufanikiwa. Nyosha mikono yako juu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tuko tayari Bwana kupokea. Tuko tayari Bwana kupokea. Tuko tayari Bwana kupokea. Tuko tayari Baba. Tuko tayari Baba kupokea. Kalabusikata. Yesu. Ni wewe.
Mafanikio, za kujenga, na kustawi.
Za mafanikio, kujenga, Na kustawi.
Saa hii, hizo baraka, Njoo, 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 ewe fedha, popote pale ulipofichwa, kwenye mapango, kwenye milima, kwenye
Saa hii, hizo baraka. Njoo, Ewe fedha, popote pale, ulipofichwa, kwenye mapango, kwenye milima,